Yeah.
Uliwahi kuzungumzia swala la Ben Pol pamoja na Ebitoke, ukasema kwamba ile ni kiki ambayo Timothy Conrad alimlipa Ben Pol mradi aweze kufanya kiki.
Yeah.
Kifurushi cha pesa.
Unazungumziaje?
Bwana Ben Pol amekula pesa.
Unazungumziaje kiki za namna hii na ni kweli ni kiki?
Yeah, nilizungumza of course na ni kweli hicho ni kitu ambacho kipo, unajua hicho ni kweli kitu ambacho kipo. Ebitoke na kiukweli kabisa uhalisia Ben Pol na Ebitoke inawezekana, lakini mimi sina imani katika kapo yao, japo uliniuliza mara kwanza brother, nikasema hivi, nikasema ni mzuri, lakini mimi sina imani na huo ndio ukweli ambao upo. I mean, Ebitoke na Ben Pol ni kiki tu ambalo hii kila mtu, hata mimi ukiongea katika mitandao ya kijamii, sasa bwana kina Ebitoke hamna chochote, mmeishia watu, sio mimi sasa. Mafans, unajua mashabiki. Sasa hivi mmebaki katika kiki tu, Ebitoke katika kiki ya Ben Pol, Mama Ashura sio katika kiki ya Alikiba. So yaweza kuwa mimi nimesema vile ni kwa simaanishi, kumbe kitu ambacho nimekisema ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Sio hivyo.
Unazungumziaje kiki kwa wasanii hasa nyinyi comedian? Kiki zina faida gani kwenu au zina athari gani?
Kiki mzuri, kiki mzuri, lakini pia kiki mbaya. Kwa nini kiki mzuri, kwa nini kiki mbaya? Kiki mzuri kwa sababu yaweza kuwa ukawa katika kiki ukawa uko on trending. So sometimes labda madili makubwa, mfano labda tukimzungumzia Ebitoke na Ben Pol, kiki yao ni kiki mzuri kwa sababu inawezekana ikamempa Ebitoke madili makubwa, watu wamemjua, unajua ma sponsors bwana, Ebitoke anatukuvalisha hivi hivi na hivi, unajua kiki ina uzuri wake hivyo. Lakini pia kiki mbaya, watu wakikuchoka kwa sababu huyu ana chochote, kiki tu, unajua mbaya tu.